Yes, karibu sana mwanamichezo wa Rick Media. Ni wakati mwingine tunakutana tena tupate kuzungumza yale ya kimichezo. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera ni KB. Wakati huu tunakuletea exclusive interview na nani utapasa kumsikia hapo, utamsikia vizuri atatuambia ni nani, lakini kubwa zaidi ni kwambie tu, juzi wakati Al Ahly Tripoli wanaingia, yeye alikuwa ni sehemu ya watu ambao alikuwa anaongoza Al Ahly Tripoli. Kifupi ni kama aliwapokea hivi. Atatuambia yeye ni nani na tutaongea naye machache, alifahamiana nao wapi, ilikuwaje mpaka akawapokea Al Ahly Tripoli, na atuambie wao wenyewe wanazungumza nini kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu amekuwa akishinda nao mara nyingi. Brother, heshima yako.
Salama, vipi mama?
Salama.
Salama kabisa.
Bwana, nimewaambia watazamaji utajitambulisha, unaitwa nani? Hebu tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Swedi Harun.
Swedi Harun.
Yes.
Mambo vipi?
Shwari.
Uzima upo?
Uzima upo.
Karibu sana Rick Media.
Asante brother.
Bwana, juzi ni tulikutana airport kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Tulikuona ukiwa unawaongoza wale Al Ahly Tripoli. Unawaelekeza mizigo ipande hapa mpaka tunaondoka, mpaka wanaondoka ulikuwa nao pamoja.
Yeah.
Kwanza tuambie wale jamaa wao umefahamiana nao wapi?
Al Ahly Tripoli wale nimefahamiana wapi? Wale tumefahamiana kwanza mimi nimesomea pale Tripoli Libya, na isitoshe tupo wengi tuliosomea pale na kulikuwa na information za wao kuja, kwa hiyo tukaombwa kushiriki kuwapokea na tukafanya hivyo, na tulikuwa na brother J pale tukashiriki, tukawasubiri pale airport mpaka muda uliofika tukawapokea.
Umesoma Libya kumbe.
Yes.
Libya umesoma level gani labda na umesoma kule kwa miaka mingapi?
Nimesoma kwa level ya degree na nilikuwepo pale Tripoli Libya town kwa takriban miaka isiyopungua 6. Yes.
Unaweza kutumegea kidogo umesomea nini? Ni mtaalamu wa nini?
Yeah, mimi ni mtaalamu wa Islamic Civilization na Arabic language. Yeah.
Imekuwa rahisi pia kukutana na wale jamaa kwa sababu wanaongea Kiarabu kinapanda na wewe Kiarabu kinapanda eh?
Actually Kiarabu hawaongei, wanaongea lahaja. Kwa hiyo tunakutana kwenye lahaja ya Libya, yani wana lugha mama ya asili. Kwa hiyo ni Kiarabu lakini sio kile Kiarabu ambacho ni sahihi na fasaha. Yes.
Tuambie Al Ahly kacha yao ni watu wa aina gani kama timu? Ni watu wa aina gani wale jamaa?
Al Ahly kama timu ni watu wenye kushindana, ni watu wenye CV kubwa na ni watu wenye ushindani kwa pale Tripoli, kwa maana pale kuna Al Ittihad, kuna Al Ahly, kuna Al Akhdar pale na wengineo wapo Sirti, Banu Walidi. Kwa hiyo utakutana pa ushindani ni mkubwa. Kwa hiyo ni timu ya mjini actually. Yes.
Wewe umeishi Tripoli Libya.
Yeah.
Nataka nipate picha ya watu wa Libya, Tripoli kule wanaichukuliaje? Kwa mfano ukija Tanzania, ukizungumzia Simba, ukizungumzia Yanga, unafahamu namna ambavyo Watanzania wanazichukulia hizi timu. Ni kama tamaduni, ni kama dini. Yaani mtu mwambie chochote kuhusiana na Simba au Yanga. Al Ahly Tripoli kule kwao ni timu inayochukuliwa vipi?
Nadhani wanasema kwamba habari si sawa na kuona. Nadhani umejionea tukio la mechi ya juzi Jumapili pale Tripoli Libya. Al Ahly ni watu gani kwa pale Tripoli Libya? Ilikuwa full house. Sasa ni dalili tosha au ni ubalozi mzuri au ni ujumbe mzuri kwako wewe na kwangu mie kwamba Ahly pale Tripoli ni timu ya aina gani? Ni Simba au ni Yanga? Wewe utakuwa na jibu sahihi. Lakini kwa kuwa sote tumeona yale matukio na kwa kuwa sote tuliona mwanzo mwisho kupitia Azam TV, kwa hiyo tumepata picha kwamba Al Ahly ni timu kubwa katika timu za Tripoli Libya kama ilivyo Al Ittihad.
Ukifika hapa Tanzania, ukipita mtaani, mara nyingi unakutana na ubishi wa Simba na Yanga. Huyu ana defend kama ni shabiki wa Simba analinda interest za Simba, kama ni shabiki ya Yanga analinda interest za Yanga. Kule Libya nao wako namna hiyo.
Zaidi ya hivyo. Ya, kwa naposema zaidi ya hivyo kwa sababu kuna watu ambao wanaifia timu. Nadhani ushahidi mzuri ni lile swala la wao kutokushinda, yani kutokutumia vizuri uwanja wao. Unaona mashabiki walivyopaniki, walivyokuja na hasira na hisia kali, why hatujapata ushindi nyumbani, huko ugenini itakuwaje away. Sasa Walibya wana asili ya kupenda soka na uzuri wao wana academy. Kwa hiyo mtoto anaanzia mpira bado huko ni mdogo, anaanzia huko academy. Kwa hiyo na hawa ndivyo walivyo. Kwa hiyo kipindi fulani tuliwahi kucheza nao mechi moja ya kirafiki na moja ya timu za kawaida tu pale Tripoli. Mpira waliocheza na chuo chetu Tulifungwa zaidi ya goli 10. Unaona ubora wa mchezaji anavyopiga mpira, anavyotoa pasi, anavyoomba nafasi, anavyosimama, anavyorudisha kwa mwenzake, akinyang'anywa mpira namna gani ahakikisha na upata, ana maintain ile nafasi na kisha anauchukua na kumpa mwenzake na timu inakaa kwenye level. Kwa hiyo wanazungumza na ushabiki kama huu wa Simba na Yanga hivyo hivyo.
Kuna Al Ahly Tripoli, mpinzani wake ni Al Ittihad.
Al Ittihad, yes.
Wakikutana wao kwa wao mechi zao huwa zinakuwaje?
Tripoli inasimama. Jiji la Tripoli linasimama. Na ule mji na ule uwanja uliochezea soka pale huwa unakuwa mdogo mara mbili. Yeah. Tripoli huwa inasimama. Barabara zinafungwa. Zinafungwa kabisa. No out, no in. Hamna kutoka wala kuingia.
Kwa kipindi cha miaka 6 ambacho ulikuwepo kule Libya, ulishawahi kwenda kushuhudia dabi yao moja?
Hatukuwa tunaruhusiwa, lakini tuliwahi kushiriki. Yeah, kwa hiyo usiniulize sana kwamba ilikuwaje, kwa sababu tulikuwa hatushiriki, tulikuwa tunaenda kinyume na utaratibu. Kwa hiyo ukishaenda kinyume na utaratibu si vizuri kulizungumzia, lakini tuliwahi kushiriki dabi moja ya Al Ittihad, na hata mwaka fulani Yanga alikuja kushiriki shirikisho, wakati huo bado nipo Tripoli Libya, tulishiriki pale pale alipochezea Simba. Juzi ndivyo alipochezea Yanga na nadhani na Al Akhdar kama sijasahau. Ni timu ambayo ilikuwa kidogo inatoka nje ya Tripoli.
Lakini wakasogeza.
Yeah. Yes, wakaisogeza pichi pale Tripoli.
Kwa siku ambazo wewe uko na umewatembelea walikofikia na mlivyotoka pale airport, na najua unazungumza na baadhi ya staffs wa Al Ahly Tripoli.
Yeah.
Wanazungumza nini kuelekea mchezo wa Simba?
Wamejipanga na uzuri nimemuona yule mshambuliaji wao brother nani yule Rasta Mabululu, alisema yupo tayari kwa soka la kesho Jumapili kuikabili Simba.
Mabululu.
Yeah. Ubaya ubwela.
Wanaonesha kukata tamaa kuwa ni ngumu kutoboa.
Wangekuwa wanaonyesha kukata tamaa kwanza wasingelikuja. Lakini madhali wamekuja, wanaonyesha kwamba wapo tayari kwenye mashindano na wapo tayari kupata ushindi. Namna gani wanajua wao walivyojipanga, kwa sababu mpira wa sasa mdogo wangu ni swala la pichi, sio swala la benchi la ufundi kama tunavyozoea sisi Afrika wa Tanzania na nchi zinginezo. Hapana, ni swala la pitch. Yes.
Dakika 90.
Dakika 90 yani, yeah, zitaamua.
Labda kwa nini waliamua siku ile kukodi mabodyguard ambao walikuwepo pale airport ambao waliwapokea, wakati sisi nchi yetu ni ya amani wala haina shida ya namna yoyote?
Kwanza siku zote swali la kwa nini ni swali gumu sana. Kwamba kwa nini? Kuna something behind, ndio maana ilitokezea wale bodyguard wakawepo. Sasa kwa nini wawepo? Siwezi jua kwamba ni kwa nini wawepo, lakini labda walipendezeshewa na uwepo wao wale mabwana, uwepo wao ili wajifeel comfortable ni kuwepo kwa wale mabodyguard. Yeah.
Tuzungumze sasa na wewe, unaonaje mechi yao ya kesho, namna ambavyo unaona wanafanya training, wanavyojiandaa, the way wako serious, nafasi yao kesho inaweza kuwepo?
Kwanza niseme tu kwamba wapo serious kweli, wapo serious na hawapo tayari kupoteza muda na hawapo tayari kuongea na mtu yoyote wala usuhuba na mtu. Ndio maana utakuona kwamba hawana uswaiba na mtu.
Hawana uswaiba kabisa.
Wapo serious kwamba labda baada ya mechi sasa wanaweza akawa comfortable kuzungumza na yeyote sasa, kwa sababu lengo lao kuu limetimia. Lakini kwa walivyo navyowatathmini kwamba wapo kimchezo na hawajatolewa nje ya muda ya mchezo. Wapo wana mudi, wana ari, wana uwezo na wamejitayarisha na wapo tayari kwa mashindano na wapo tayari kwa mechi ya kesho.
Wataweza kumkabili mnyama huyu Benjamin Mkapa akiwa na full house?
Kama ambavyo wameweza kumkaba pale Tripoli, watamkaba na huku. Full house kwa mchezaji mwenye uzoefu huwa haimtishi. Ukiwa mwanajeshi huogopi tope wala huogopi mvua wala huogopi mabonde wala milima. Mwanajeshi anapambana popote na kwa mazingira yoyote na kwa hali yoyote. Kwa hiyo ndivyo walivyo. Hata Simba wanaweza kupambana kwa hali yoyote kama walivyopambana kule full house, lakini wamescore mpira vizuri na wametoa sare, jambo la kuridhisha.
Labda nikuulize hili kidogo swali la kichokozi.
Yes. Yes. Na kwa nini unichokoze? Aha, ndio.
Kwa nini
Unichokoze.
Walivyokuchukua au walivyokuomba kwenda kuwapokea na kuwasaidia baadhi ya logistic, ni wanakulipa au unafanya ile kama swahiba?
Yes. Kwanza hakuna kitu kizuri katika maisha ya mwanadamu kama utu. Ikutoshe.
Nichukue hii.
Pigia mstari tu.
Uhitaji kuendelea zaidi.
Chukua hilo kwamba hakuna kitu kizuri kwa mwanadamu kama utu. Kwa nakulipa hawakulipi doesn't matter kwamba wanakulipa au hawakulipi, lakini hakuna jambo jema kama utu. Na isitoshe nimekuambia awali kwamba mdogo wangu mimi nimesomea pale Tripoli, Libya. Sasa kwa muktadha huo basi ridhika kwamba wakulipe wasikulipe, lakini wewe umefanya lile uliotekelezwa. Na isitoshe nilifikia pahala nikaomba, bwana, hebu tufike pale airport. Nilikuwa na washikaji wawili watatu, tukafika pale na sote tumesomea Libya, tukafika pale, lakini nadhani kama ulituona vizuri tulikuwa tupo Bennett sana, ndio wale tuliokuwepo pale. Yes. Kwa hiyo lakini jingine la ziada niseme tu kwamba katika safari ya maisha ya mimi na wewe tupende kuwafanyia watu wema. Tusisubiri jaza na malipo na kila kitu, hapana. Utu ni swala la msingi kuliko kitu. Yes.
Umekaa Libya, Tanzania ni nchini kwako.
Yeah.
Umeona mpira wa Tanzania, umeona mpira wa Libya.
Yeah.
Tofauti yao ni ipi ambayo umeiona kwa haraka haraka?
Tofauti yake wenzetu wana academic kama nilivyosema, lakini na sisi tumeanza na sasa hivi mama yetu Mama Samia Kizimkazi tayari anaanza kututayarishia Amaan Complex tayari kuna maeneo kama haya na kila kitu. Kwa hiyo tuna hapa pembeni tu hapa wapi Jakaya Youth tunapo. Sasa ni maendeleo au ni mwendelezo wa kuhakikisha kwamba na sisi soka linakuwa ni ajira rasmi katika soko letu la ajira Tanzania, ili vijana wetu wa Kitanzania au wa Tanzania sisi tupate kuajirika nje za nchi, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni vigumu kumpata Mtanzania nje ya nchi, lakini sasa hivi tunatajika, tunapelekwa na tunafiti kwenye maeneo ambayo tunatakiwa kucheza.
Tumalize na hili, speaking of investments, je, wenzetu wamewekeza tofauti na sisi tulivyowekeza kiuhalisia, au ukiangalia namna GSM wakina Mohamed Dewji wanavyotia pesa sawa sawa tu na kule kwa wenzetu?
Ya, ni sawa kwa sababu unajua kuna swala la utayari. Sasa hivi tushakuwa tayari kwenye soka, na uzuri ni kwamba serikali kwa mfano kama sasa hivi mama anatuhamasisha goli la mama, au sio? Sasa ile ni tayari anaonyesha ule utayari. Sasa ni sisi sasa kumuonyesha kwamba na sisi tupo tayari kwenye. Kwa hiyo uwekezaji tulionao unatosha, lakini pia kama alivyotuahidi Mama Samia juzi kati pale Kizimkazi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametutafutia wawekezaji wengineo katika vilabu vyetu vikuu Simba na Yanga. Kwa hiyo hii ni dalili tosha kwamba dhamira ipo na tumeamua kufanya mabadiliko. Na mabadiliko yanaanzia kwa mimi na wewe. Usipoamua kubadilika, basi unawaandaa mwenzako ajiandae ili wewe uje kuwa ni funzo kwake, akuforce uje kubadilika. Lakini ukiamua unabadilika, na ukiamua unaweza, na tunaweza, na tunathubutu na tutafika.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho. Wengi wao wanaamini wako nyumbani na Al Ahly Tripoli yuko ugenini, wanaamini imeshaisha hii. Wewe umekaa na Al Ahly Tripoli, umesikia mazungumzo yao, spirit yao, determination yao. Ni kweli imeisha au wakae wakijua kwamba bado kazi ni ngumu?
Kwanza niwaombe ndugu zangu wa Msimbazi. Mimi hivi vilabu viwili sina pote pema, lakini kifungwa Yanga huwa sifurahi na huzunika, sijui kwa nini, wala usinihoji kwa nini, kwa sababu ni swali la ugomvi, tuliwache kama lilivyo. Lakini niwaambie ndugu zangu wa Ubaya Ubwela kwamba siku zote ukijaribu kuonyesha kwamba mimi nipo nyumbani, nipo na baba, nipo na mama, basi unatoa fursa ya wenzako waliokuzunguka kukutathmini na kuona weakness yako na kuitumia ile weakness unayoonyesha. Watakuadhibu kupitia pale. Lakini kama utaonyesha kwamba kwa nini nisisimame, kama utaonyesha kwamba kuwepo nyumbani sio sababu ya mimi kujisimamia na kujituma ili mradi nifikie malengo, basi tutakuwa na wakati mgumu. Lakini kama Simba wana mentality hizo, basi tutafikia pahala tutashindwa. Na siwaombii kwamba tutashindwa kesho, lakini kama tutakuwa na mentality hizo tutaenda kushindwa. Lakini naamini watafanya vizuri pia na wao.
Mimi nikushukuru sana.
Nami nishukuru, lakini niwaambie Simba kwamba kijana mzuri ni yule ambaye siku zote hasemi wala haonyeshi kwamba baba yangu ni fulani na fulani na mama yangu ni fulani alikuwa hivi. Hapana. Kijana mzuri ni yule anayesema mimi ndio huyu, nioneni na nipo tayari kwenda kwenye mashindano. Naomba wawe na Na spirit hiyo.
Asante sana.
Asante sana. Kuwepo nyumbani sio tija.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana, tumezungumza hapa na umeniambia jina?
Bwana Swedi Harun.
Swedi Harun, tumezungumza vizuri kabisa na umesikia kile ambacho umekizungumza kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa marejano kati ya Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera ni KB na hii ni Rick Media.